Lata, the headmistress of St. Anne's Secondary School, Mbezi Luis, Dar es Salaam. Our school here named after our patron, St. Anne's Secondary School. The motto of our school is love, joy and peace. It is located at Mbezi Luis Makabe Road near Magufuli Station, Dar es Salaam. It has established and started from the year 2009. So we have passed 15 successful and fruitful years. Sister Sliva Metu is the director of the school and she is the backbone for the existence of this beautiful school here. She is also the mission superior for all the institutions in the Tanzania. In our school, we have beautiful and family environment with the spacious classrooms, playground, science labs, library, computer room, and we have also hostel with all the facilities. Our school is one of the best missionary school in Tanzania, especially in Dar es Salaam, because we focus and impart education excellency, spiritual maturity, value-based life with proper discipline. We strive for the overall development of each individual student and encourage their talent, abilities. We also give special attention and extra time to the weak students. The key functionaries of our school is our staff. They work with passion, commitment and dedication. We have also good supportive staff, cooperative parents and responsive students.
E bana, mambo vipi? Mimi naitwa Dafoka. Sasa hivi nimeongeza awarded as a second runner under youth champion in tourism category of Tanzania Emerging Youth Awards 2022. Asante kwa wote ambao mlitupigia kura na tunzo imerudi nyumbani tukiwa washindi watatu. Big School tunaiwakilisha vyema zaidi. Niko zangu shule ya wasichana ya St Anne, inapatikana Mbezi Makabe, Dar es Salaam, nyuma kabisa na stendi kubwa ya rais ambaye alikuwa awamu ya tano, hayati John Pombe Joseph Magufuli. Nyuma tu huku unakutana na shule moja kubwa sana ya wasichana ambayo inafanya poa sana katika matokeo ya kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Mimi naitwa Dafoka, niko na mzee wangu Patrick Sikayinda, timu nzima tumefika hapa kwa ajili ya kuonesha kila ambacho kitafanyika hapa, na nikukumbushe tu kwamba tunayo redio yetu bwana, na redio yetu sisi inaitwa Radio Tumaini. Hii ni redio ya ujirani. Dar es Salaam ni 96.5, Dodoma ni 98.1 na bila kusahau Morogoro pale ni 91.9, na tuna gazeti letu ambalo linaitwa Gazeti la Tumaini Letu. Hakikisha unajipatia kwa ajili ya kusoma taarifa zote zinazohusu parokia tofauti tofauti, habari zote za dini, kuwajua maaskofu, upadrisho na vitu vyote vinapatikana kupitia gazeti letu. Mimi naitwa Dafoka. Hii ni St Anne, na labda nikupe tu taarifa kwa ufupi kwamba hii ni shule ya wasichana ambayo inapatikana Mbezi Luis, yani Makabe, barabara ya Makabe hapa Dar es Salaam. Ni shule ya wasichana ya bweni. Hakuna ambaye anakuja hapa na kurudi nyumbani. Ukimleta mtoto wako hapa, maana yake kwamba kuanzia siku atakayoripoti shule atatoka nje ya eneo la shule mara baada ya kumaliza mtihani wake, iwe ni mtihani wa kwenda likizo fupi ama kwenda ndefu ama amemaliza kabisa kidato cha nne, ndo ataweza kutoka nje ya geti la St Anne. Na namba yake ya usajili ni S4349. Hapa niliposimama hapa ni eneo la shule, yani hapa ndo uwanja. Ukija hapa hivi vitu ni kawaida sana hivi. Huu ni mpira bana, na huu mpira unatumika sana wakati wa kufanyia mchezo wa basketball. Na huu hapa ndo eneo ambalo labda tujaribu bahati yetu. Inaweza ikawa ya kwetu bwana. Bana, nishikie mic bwana, inaweza ikawa bahati yangu mimi. Wanakuambia kisicho riziki akiliki, tumemalizana hivyo. Niko tayari kwa ajili ya kuanza mwendo ndani ya St Anne Girls Secondary School. Hii ni shule ya wasichana tu, shule ya bweni. Nyuma ya kamera niko na baba wawili, Joseph Peter Bina Mungu, tuko tunakuletea kila ambacho kinajiri hapa. Chocho, dada mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Unaitwa nani?
Naitwa Nancy Eliasaph.
Mbona kama umepanic, mfanya kwanza ile. Mimi na swali. Sasa hivi duniani kuna vita kubwa sana inaendelea kati ya mataifa haya. Mataifa yenyewe ni Urusi na jingine ni Russia. Hivi wewe kwa uzoefu wako, kati ya haya mataifa mawili, Urusi na Russia, ni taifa gani linaweza likaibuka kidedea?
Urusi.
Bana, hapa ni Funguka tuko zetu St. Anne's Girls Secondary School Mbezi Makabe hapa. Na mtazamaji wa Big School kutokea nyumbani, kwa umakini kabisa nisikilize, kati ya Azam na DSTV ipi ni TV bora hapo?
So TV.
Wewe nini?
So TV hizo ni dish.
Wewe mtazama kamera afu unasema?
Sio TV, hizo ni dish.
Sawa bana, zetu funguka, na ukitazama tutagundua kwamba leo nimekuja afu ni siku ya michezo pia, so watu wanaendelea na mbanga zao, watu wanaendelea na shughuli zao. Na ukija hapa St. Anne Girls Secondary School, kama nilivyokuambia, hii ni shule ya bweni, yani mwanafunzi akija hapa siku ya kuondoka ni ile siku ambayo atakuwa amemaliza mtihani wake wa likizo ndefu au likizo fupi, ama la atakuwa amehitimu kidato cha 4 ndo atapaswa kuondoka. Frequency zetu sisi Dar es Salaam ni 96.5, Dodoma ni 98.1. Morogoro pale mji kasoro bahari, wengine wanaita Mrogolo, ni 91.9. Gazeti tunalo la Tumaini Letu. YouTube pia tunafahamika kama Tumaini_media kwenye Instagram. Ukurasa wangu wa Instagram ni official_Dafoka. Ukikuta account imeandikwa 11.5K followers ndo account yangu mimi hapa. Bana, mimi nimefly ghafla, na wanasema ukimwona mtu anavaa miwani automatic ni genius. Ni kweli uongo?
Kweli.
Mimi nina swali. Timu ya taifa ya mpira ya wanaume inaitwa Taifa Stars. Sawa? Timu ya taifa ya mpira ya wanaume inaitwa
Taifa Stars.
hivi. Timu ya mpira ya kikapu ya wanawake, si ndivyo? Ule mchezo wa kikapu, yaani mpira wa kikapu unarusha hivi hivi, unaitwaje kwa Kiingereza?
Volleyball.
Kingamuzi ni Azam channel namba 470, Jumamosi tu saa 10 kama hivyo unanitazama live. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram official_DAFOCA, yani Dafoka. Kwa mambo mzima nikikutazama kama unatoka kanda ya Ziwa au nimekosea?
Poa. Umekosea.
Unatokea wapi?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro.
Yeah.
Eh bana, kule Kilimanjaro kule kuna mlima mmoja mrefu sana, si ndivyo? Ambao upo hapa Tanzania, hapa hapa kule Kilimanjaro. Ule mlima una vilele vingapi? Kwanza unaitwa mlima gani?
Kilimanjaro.
Una vilele vingapi?
Viwili.
Ambavyo ni?
Kibo na Mawenzi.
Nakubali. Tuko hapa sisi St. Anne Girls. Tuko hapa sisi St. Anne Girls, tuko hapa. Saa ngapi sasa hivi kwani?
Hivi sasa ni saa 5
Bwana, msimama, huyu ni ripota mtangazaji. Simama, simama, simama. Simama, simama, simama. Saa ngapi?
Hivi sasa ni saa 5 dakika 40.
Bwana, kutazama unapenda kuwa mtangazaji?
Natamani.
Unapenda kufanya vipindi gani?
Vya michezo.
Hebu nitangazie ni hapa hapa Simba ameshinda goli 3-0 dhidi ya Nyasa Big Bullet ya kutoka Malawi. Nipe taarifa, ni kwa unamwambia mtangazaji msikilizaji.
Nikiripoti kutoka kwenu, mimi ni mtangazaji wenu Halua Salha Yusuf kutoka Azam 2. Simba yafunga 5 na timu pinzani imeambulia 0.
Noma sana, noma sana. Tupo zetu St. Anne bana. Simba yawafunga 5, timu pinzani imeambulia kidato cha Nikuulize swali.
4.
Eti sulfuric acid nini?
Sulfuric acid.
Kuna chaki hapa? Njoo bana. Wewe mwanafunzi uko nyumbani unatazama sasa hivi, itazame kutokea kwa huyo hapa. Bana, sulfuric acid. Sitaki konko wala si diluted. Au vipi? Nataka uniandikie chemical formula ya sulfuric acid. Uko tayari?
Nipo tayari.
Twende kazi. Bana, bado tuko zetu St. Anne Girls, na nakukumbusha tu shule iko Mbezi Louis Makabe. Na ni shule ya wasichana tupu, ni shule ya bweni, kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4. Shule unaipata kwa uzuri kabisa. Mimi naitwa Dafoka. Najua moja kati ya kitu ambacho nakitamani sana ni kuona namna ambavyo watu wanavunja nyonga. Baadaye zitavunjwa nyonga nyingi sana za kutosha. Nimefurahi kufika hapa. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani? Mgetano kwanza. We, nakubali. Unaitwa nani?
Raya.
Kidato cha?
Cha pili.
Form 2. Bana, form 2. Nataka unisaidie kitu kimoja. Hivi mtihani wa taifa wa form 4, mtihani wa taifa wa?
Wa form 4.
Kwa Kiingereza tunasemaje?
Mtihani wa taifa form 4. Examination of form 4.
Hii hapa bana ni civics. Si ndivyo? Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Unaitwa nani?
Naitwa Jolene.
What is human right?
Human rights, these are rights that human has and nobody should intimidate them.
St. Anne Girls tuko nao hapa. Hii hapa ni Funguka, na nakukumbusha tu kwamba tupo segment yetu ya kwanza kabisa. Nyuma ya kamera ni baba wawili, anaitwa Joseph Peter Binamungu. Hiki ni kitabu kimeandikwa Biology for Secondary Schools Form 2. What is excretion?
Excretion is the process of waste to move out of the body of an organism.
How are you doing?
Doing well.
What is your name?
Rahel.
Kidato cha pili.
Ndiyo.
Hii nini Rahel? This one is geography. Geography for secondary schools, students books form 2. What is rock?
Rock is a hardest material which is found at the earth's crust.
Unaitwa nani?
Cecilia Gerard Chua.
Kidato cha ngapi?
Kidato cha kwanza.
Form 1 wewe. Hivi? Form 1.
Ndio.
Nataka nikuulize swali moja. Katika hii mikoa miwili, moja sio jiji. Dodoma na Iringa. Mkoa gani hapa hauna hadhi ya kuwa jiji?
Iringa.
Tutazame kamera ile pale kwamba ni mkoa?
Iringa.
Nakubali. Go and take a seat. Bana, tuko zetu St. Anne Girls. As I said, hii ni shule ya wasichana tu ya bweni. Yaani hapo ukija ni boarding tu. Hamna kurudi nyumbani, hapa ni boarding tu. Hamna kurudi wapi? Hamna kurudi nyumbani. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Vanessa.
We mdee au nani? Vanessa yupi? Simama Vanessa. Kajua Vanessa katoka Marekani kaja huku sasa hivi kweli? Mzima.
Mzima.
Bana, mimi nataka nikuulize swali. Ulikuwa likizo ya wiki ngapi?
Ya wiki 4.
Kuna msanii mmoja alitoka Nigeria akaja Tanzania kwa ajili ya kuperform, alafu tulia kwanza, yule msanii yule akatuchanganya kwamba yeye hawezi kupanda jukwani kwa sababu ya nini? Na begi lake imesahaulika airport. Mimi nataka unitajie yule msanii anaitwa nani na ile nyimbo inaitwaje? Tumerudi upande wa entertainment kidogo.
Kiss Daniel na nyimbo yake ilikuwa inaitwa Buga.
We, anaitwa Kiss Daniel na ngoma inaitwa Asante.
Buga.
Kwa majina naitwa Naisujake Molela.
Okay. Mimi nataka nikuulize kitu kimoja. Eti neno Simba, neno? Nataka unidadavulie maana mbili ya neno Simba.
Simba ni mnyama anaishi porini na pia Simba ni timu.
Bana, kama ulikuwa hujawaza kufikiria kumleta mtoto wako St. Anne Girls Mbezi Luis Makabe, changamka changamka, hakikisha unasururua vya kutosha kutokea nyumbani. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Eti kati ya Ureno na Portugal lipi taifa kubwa?
Ureno.
Asante. Tuko zetu St. Anne Girls Secondary School. Mambo?
Poa.
Mzima?
Mzima.
2 jumlisha 2?
4.
2 ongeza 2?
4.
Wewe.
Kabisa. Ndio kweli.
Wewe.
Yeah.
Nakubali. Bana, nataka kuonesha kwamba si tu darasani lakini pia tunasoma elimu ya dini, si ndivyo?
Ndio.
Kitabu cha Kutoka ambacho ni kitabu cha ngapi? Kwa Kiingereza kinaitwa
Exodus.
Wewe unapenda chakula gani? Yaani kuwa mkweli. Katika vipindi vyote wewe upendi mapumziko?
Napenda.
Wewe. Mapumziko na mwalimu wa hesabu bora na Wewe, asante kwa kuwa mkweli.
mapumziko.
Mwalimu wa hesabu kidogo kipengele.
Kipengele.
Ndio kashaanza ile logarithm pale.
Ndio.
Shughuli inaanzia hapo.
Ndio.
Unasoma biashara science?
Science.
Sasa science bana form 3. Nataka uniambie kitu kimoja. A process of burning substance in air is called
combustion.
Bana, hii hapa ni Big School ya Tumaini TV. Mimi naitwa Dafoka. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Sharon.
Kidato cha ngapi?
Cha tatu.
Sharon ye. Mimi na yeye ndo tunamaliza. Yaani mimi ndo tunafunga kwa staili hapa. Bana, mimi na ndugu yangu Sharon tunafunga kwa staili. Kwanza nigie tano. Watu kia mkoa gani?
Kilimanjaro.
Kilimanjaro. Sasa mimi nataka nikuulize hapo kwenye Mount Kilimanjaro, hivi kwa uzoefu wako wewe, umekuwa ukisikia mlima Kilimanjaro mtu anaweza kuupanda kwa muda wa siku ngapi?
7.
Kitabu ambacho wanafunzi wanakitumia kikiwa na maswali na majibu. Kikiwa na maswali na ambacho ndani yake kunakuwa na mitihani ya taifa ya mwaka fulani mpaka mwaka fulani.
majibu,
Kwa Kiingereza kinaitwa
review.
Bana, this is St. Anne Girls Secondary School, Mbezi Louis Makabe, na nilikuwa na washikaji zangu kwenye segment yetu ya kwanza kabisa ya Funguka. Umeona namna ambavyo wao wanajitahidi kujibu maswali kadri ya uwezo wao. Si vyepesi kama ambavyo unaweza kufikiria kwamba labda kujibu maswali ni rahisi, kama ambavyo unaweza kudhania kwamba kujibu maswali ni kazi nyepesi. Si kazi nyepesi kama unavyofikiria. Tuko zetu hapa Mbezi Louis Makabe, na hapa tukakutana na wanafunzi wetu wa St. Anne, tumeulizana vya kutosha. Sasa hivi bana, twenzetu pale kwenye uso kwa uso. Mimi naitwa Dafoka, hii hapa ni Big School ya Tumaini TV. Tuko hapa na kukumbusha tu namba yetu ya kutuma ujumbe mfupi kama una mawazo yoyote. Yes, tuko zetu maabara na hapa tupo tunajaribu kuona namna gani wanafunzi kutokea St. Anne Girls Secondary School wanaoweza kufanya practical kiasi gani. Mimi naitwa Dafoka, usishtuke sana kuona namna ambavyo nimevaa. Haya ni mavazi, ama unapoingia maabara lazima uvae hivi kwa sababu humu ndani kunakuwa na chemicals tofauti, huenda zingine zikasababisha mgagasiko katika afya yako. Sasa ili kuepukana na hayo mambo, wewe tumia tu maski kama hii hapa. Wewe mwanafunzi ambao unatazama sasa hivi kutokea nyumbani na umekaa kwenye TV yako sasa hivi, sauti ni kubwa sana na unaweza kuwa unashangaa hivi vifaa ni vya nini? Hebu tuanzie hapa. Tunakwenda kufanya practical ipi?
Tunaenda kufanya practical qualitative analysis ambayo itakao base kwenye testing solution. Na hapa mezani kwetu tuna requirement ambayo ni copper sulfate, copper metal, test tube, ammonia na distilled water, kuna spatula pamoja na dropper, ambavyo hivi vitu ndio vinavyoenda kufanya kujua presence of copper ipo au haipo.
Sisi hapa tunacho concentrate nacho ni hiki, eh?
Ndio.
Ambao tunasema hii inaitwa copper Wewe mwanafunzi wa nyumbani ambao unatazama hii, usione rangi rangi ukashtuka, hii inaitwa copper sulfate na ndio ambao wataitumia kama sample hapa.
Copper sulfate.
Na turudi, hii ni
Copper metal.
Hii ni inaitwa copper metal ambao na yenyewe tuta
Ambayo yani tukishafanya hii mara nyingi inakuwa inatumika viwandani. Kwa kuwa ishafanyia experiment, then inakuwa itaform kama hivi, then inakuja kufanyia kiwandani for the more uses.
Sasa twende kwenye hatua. Nataka nisogee hapa nikae katikati. Tunaanzaje?
Kama mwenzangu alivyosema hapa, naenda kufanya solution mbili. Solution ya kwanza ita contain water, solution ya pili itakuwa copper. Nitatumia tu test tube. Hii ndio solution yetu ya kwanza.
Tunaweka mils ngapi hapo? Au si tunaweka tu?
Mils zinaweza zikawa mils 5, 4, vyovyote.
Na nikukumbushe tu bwana, sisi kwa sababu tunakwenda kuhit huwa tunatumia test tube inaitwa Pyrex.
Solution ya pili kama nilivyosema itatumia solid sample ambayo ni copper. Keep it only in a little amount. Followed by water.
In how many drops?
In only 2 drops.
Tumkumbushe tu mwanafunzi ambaye anatazama kutokea nyumbani. Hii ambayo umeweka inaitwa
Ammonia solution. Na hii hapa kama nilivyosema ni copper.
Kwa hiyo humu ndani kuna mchanganyiko wa vitu vitatu.
Kuna copper sulfate, kuna maji na
Ammonia. Kama unavyoona hapa sample yetu imechange rangi, imekuwa pale, imekuwa blue ambayo ni dark blue. Na hii ni solution ya pili ambayo tunasema ina contain only water. Hizi solution kama tunavyoona, hii ipo colorless na ipo dark blue. Hapa ndo nilikuwa na test sample yetu ambayo ina contain copper. Ina show copper is present. Na hapo mwenzangu anaenda kwa
Umesema copper is present. Tumsaidie mwanafunzi ambaye yuko nyumbani. Huu ni mchanganyiko wa copper sulfate ambao ni hii hapo, ni mchanganyiko wa maji ambao ni distilled, si ndivyo? Na pia ni mchanganyiko wa ammonium solution, si ndivyo? Ikatokea hizi rangi, na umesema copper is
copper is a solid sample.
Yani hapa manake kufikia hapa mwanafunzi aliyeko nyumbani anaweza akajiuliza akasema
Copper is present.
How?
Kwa sababu kutumia hii hapa ammonium solution inaenda kuchange the color of the copper from blue sky to dark blue.
Tuitamke tena bwana, hii copper is present kwa sababu rangi iliyobadilika imetoka hapa kwenda hapa.
Ammonium solution ndio inayo test the presence of copper, ambapo inatoa the color from pale blue to dark blue.
Tunaweka hapa, eh? The next step. Ndio, tunakuja sasa wewe sasa. Wewe ndo una pia conclusion, eh? Ehe.
Me, I'm going to conclude about this copper metal. Copper metal is usually used in industry in manufacturing of electrical wires. As we know, electrical wires are good conductor of heat and electricity. So, in industry, they usually likely to use this copper metal so as to manufacture better wires which can be used in conducting electricity and heat. Also, copper can occur in two ways, as free element and in compound form. Mostly copper occur in compound form. Mostly copper occur in compound form by process of dry process, which were mostly this dry process are categorized in five processes, which are concentration, smelting, roasting, conversion, and refining, which are able to obtain pure copper.
E bana, hawa ni wanafunzi wa shule ya wasichana ya St. Anne na wamekufundisha wewe mwanafunzi ambao unaitazama Big School kutokea nyumbani jaribio hili la kimaabara ambalo limefanyika. Tumetest the presence of copper, si ndivyo? Eh? Tukaipata mara baada ya kubadilika, ni kutoka kwenye rangi hii hapa, rangi ilikuwa ni hii, hii ndio ilikuwa sample yetu, ikabadilika hii rangi mara baada ya mchanganyo wa vitu vitatu ambavyo alisema humu ndani ameweka sample yenyewe, akaweka maji, lakini pia akaweka ammonium solution. So hii rangi ya juu iliyobadilika hapa ikatuonyesha kwamba copper is
present.
Wewe mwanafunzi kutokea nyumbani, umeona namna gani wanafunzi kutoka St. Anne Girls Secondary School wamefanya kadri ya uwezo wako. Naamini imekuwa kitu poa sana, si ndivyo? Eh? Tuzungumze na mwanafunzi ambaye anatutazama kutokea nyumbani sasa hivi, tumweleze hii ni nini ambacho kimewekwa hapa.
Kwanza hii ni volumetric analysis inayopatikana kwenye practical chemistry na hata kwenye theory na yenyewe inasomwa. Ambayo sasa hivi ndio vifaa vyetu ambavyo tunaviandaa imradi kutafuta concentration na kujua matumizi mbalimbali.
Msaidie mwanafunzi sasa aliyepo nyumbani, ni vifaa gani vinavyotumika aweze kuviona.
By starting with this, it is a burette. Yes, it is a burette ambayo inatumika kuweka volume of an acid inside ili tuweze kupata other solution. And this one is a pipette. And this one is a bulb ambayo inatumika ni kama kuifyonza hiyo base ndani ya nanili kutoka ndani ya beaker. This is a beaker ambayo ina contain base. Naweza nika determine by demonstration.
What this one?
It is a litmus paper ambayo nikidip inside ina turn into blue. Kwa hiyo hapa ni base. Na hii hapa ni acid ambayo naweza nikajidetermine, ambapo Nikidip hii paper ina turn into red again. Because this one is a base. These one are indicators are used to change the colors.
Na
MO methyl orange na POP. And this one is a conical flask. After mixing the solution, we need to determine something.
So tunaanzaje? Mwanafunzi ambaye unatazama kutokea nyumbani, sasa chukua darasa la bure kutokea kwa wanafunzi wa shule ya wasichana ya St. Anne. Hii wamesema inaitwa volumetric analysis kwa wanafunzi wa kidato cha ngapi?
Cha nne.
Sawa, tuanze. Tunaanzaje hapo?
Anaenda kuweka kwenye conical flask na anatumia indicator ya methyl orange. Kazi ya indicator ni kushow end point of the neutralization reaction, kwa sababu reaction yetu ina base sana kwenye base na acid. Kwa hii ni base ambayo amewekea indicator ili ionyeshe rangi, afu baadaye itaneutraliziwa na acid afu kuonyesha end point. Kwa kazi ya indicator ni kuonyesha end point of the neutralization reaction, na sasa hivi anaenda ku neutralize.
Hapa nimeanza na initial reading ambayo ni 8.00 kamili.
Copy hapo, eh?
Kwenye
Pilot.
hii ni pilot. Pilot experiment ni guidance practical ambayo inafanyika yani random bila yani inafanyika ili kujua mwelekeo wa experiment yetu itakuwaje. Kwa tunaenda kuandika kwenye initial
Umesema ni volume ni
8.00.
8.00. What next?
Yeah, going, yani tunaenda kutitrate, kuneutralize hii base ili tupate endpoint yetu. Endpoint yetu kama tunavyoona itaenda kuishia kwenye pink ambayo ndio hii hapa. This is our 8 point.
Okay. Tumsaidie tu mwanafunzi wa nyumbani kwamba mwanzo ilikuwa inaonekana rangi gani, baada ya kuchukua mchanganyo wetu tukaweka humu, tukaweka na MO, tulipata rangi ilikuwa ni,
Ya rangi mara kwanza kabisa ilikuwa ni colorless. Baada ya kuongeza MO ikapatikana rangi ya njano, ambapo baada ya kuneutralize ikaja kupatikana pink.
na tusome final reading yetu sasa
Final reading yetu ni 14.00.
14.00.
Hapa tunachukua difference ili kupata the volume used.
Mimi naamini wewe ambaye ni mwanafunzi kutoka nyumbani kuna kitu umekiona. Tumepata pilot. Tunafanya hapa pilot ili ujue kwamba kuendelea na zingine zinakuwaje, si ndivyo? Tumepata final reading yetu ni 14.00 na initial reading yetu ni 8.00. Ili tuweze kupata hii ambayo umeandika volume of acid used, tunafanyaje?
Tunachukua the initial reading, tunachukua final reading minus initial reading. Kwa maana kwamba final reading yetu ilikuwa ni 14, tunatoa kwa 8, tunapata 6.00 cm cubic.
Sawa. Bana, tulikuwa na wanafunzi wetu kutokea St. Anne na umeona namna ambavyo kama unakuwa unafanya practical hii ya volumetric, hizi ndizo hatua ambazo unatakiwa kuwa unazipitia. Na tulichokifanya hapa sisi tumefanya pilot na pilot yetu ilitupa sisi majibu haya hapa, na tukapata final reading, tukapata initial reading. Ili tuweze kupata titer volume tukasema sisi tutachukua final, tutatoa na initial reading. Kwa hiyo kama utaendelea ya kwanza, ya pili na ya tatu, hatua hazitabadilika, hatua zitakuwa ni zile zile.
Ni zile zile.
Na mara baada ya kuwa umepata zote sasa, ili kuweza kupata titer volume sasa, formula yake inasemaje?
Tunafanya average volume ambayo tunachukua titer 1, titer 2 na titer 3, tunazijumlisha, tuna divide by 3.
Average volume.
Tutakuwa tumepata average volume, yani tutakuwa tumepata wastani wa volume iliyotumika katika neutralization reaction yetu yote.
Okay. So the aim of the experiment ni
The aim of the experiment is our aim of experiment is to determine the volume of acid used to neutralize a certain amount of base, ambao base yetu imepewa ni constant 25 cm cubic. Na volumetric analysis, its application ipo kwenye maswali mbalimbali kama manufacturing of medicine in hospital na katika zile pharmacy na mabohari ya dawa, inatumika katika manufacture medicine in industries, kutengeneza products mbalimbali, na pia inatumika katika to neutralize soil. Kama soil imekuwa na acidity nyingi, base inatumika ku neutralize.
Sawa, wanafunzi kutokea shule ya sekondari ya St. Anne, shule ya wasichana, wamekuonyesha namna ya kufanya practical mbili. Tumefanya pale ya copper na tumekuja hapa kufanya volumetric analysis, na hizi ndizo hatua ambazo wewe unatakiwa kuzipitia ama kupita wakati ukiwa unafanya practical hizi mbili. Na umeona ambapo wamekuelezea lengo la hii experiment, lakini pia application ya hii experiment inatumika wapi, inaenda vipi na vipi. Naamini kuwa kuna darasa utakuwa umelipata kutokea kwa wanafunzi wa shule ya sekondari ya St. Anne. Kwa faida tu wewe ulikuwa unafanya practical. Kwa majina unaitwa?
Naitwa Kalianja James.
Kidato?
Kidato cha 4.
Okay, na wewe?
Angel Prisco Stefan.
Kidato?
Cha 4.
Mambo vipi? Mimi naitwa Dafoka na tupo tayari kwenye benchi letu la ufundi, na ukitazama tu unagundua niko na wanafunzi wa kutokea shule ya wasichana ya St. Anne, shule ya bweni inapatikana Mbezi Louis Makabe hapa. Na benchi la ufundi leo tunataka tudiscuss ama tujadiliane na wanafunzi kwamba ni zipi sababu zinazopelekea ongezeko la idadi ya watalii katika taifa, na taifa ambalo sisi tupo ni Tanzania. Sasa sisi kama Watanzania, ni sababu gani hasa ambazo zinapelekea ama zinawahamasisha sana watalii kuongezeka hapa katika taifa letu, na ikizingatiwa kwamba sisi tuna vivutio vingi sana sana sana. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Nora.
Nora, kidato cha ngapi?
Cha 4.
Nataka nianze na wewe Nora, sawa? Wizara ya Maliasili na Utalii imekuwa ikitoa taarifa ama ripoti nyakati tofauti tofauti kwamba kumekuwa na ongezeko la idadi ya watalii Tanzania, si ndivyo? Mara baada ya uzinduzi wa filamu ya Royal Tour, si ndivyo? Je, ni sababu gani zingine ambazo zinapelekea ongezeko la watalii katika taifa letu?
Sababu nyingine kwa upande wangu ninavyoona ni kwamba kuna vivutio vingi hapa Tanzania. Kwa mfano labda kuna historical sites, kuna hata mbuga za wanyama pia ambazo vimekuwa ni vikwazo vya watalii kuja hapa kuangalia. Pia tuna transport and communication ambazo viko vizuri. Kwa mfano labda tuna railways, tuna roads which facilitates transport. Another thing is that we have got accommodation facilities kama maltage hotels, honey pots na vitu vingine mbalimbali.
Sawa, hayo ni mawazo yake. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja. Hem, nirudi kwako wewe. Tusemee mfano labda Tanga, si ndivyo? Tanga sisi tuna vivutio vingi. Kwa kuangalia tule mkoa wa Tanga, si ndivyo? Nini kinaweza kupelekea pale watalii wakaongezeka Tanga? Kwa sababu Tanga ni mkoa ambao uko Tanzania, si ndivyo? Kwa tuchukulie sasa eneo la Tanga, utusaidie vivutio gani labda vinapatikana pale, na vile vivutio vinaweza kuwa sababu ama kuna sababu gani zingine ambazo zinaweza kumvutia mtalii kutoka nje na kusema mimi nataka niende Tanga?
Kwa majina naitwa Shalom. Kulingana na mkoa wa Tanga kuna vivutio kama Amboni Caves. Amboni Cave hii ni moja ya historical sites. Hii imekuwa moja ya kivutio kwenye nchi mbalimbali katika huo mkoa.
Kwa hiyo tusema mtu anatoka Tanga sasa anakuja kuangalia Amboni Caves, si ndivyo? Sawa. Hebu turudi katika mikoa ya nyanda ya kati, si ndivyo? Nyanda za kati hapa Tanzania. Sababu gani zinaweza kupelekea mtalii labda kutoka Italia akasema mimi nakuja Tanzania lakini nataka nikatembelee mikoa ambayo ni nyanda ya kati? Hem, turudi kwako wewe, yani vitu gani ambavyo vinaweza vikamvutia kutokea kwenye huo mkoa?
Asante. Kwa majina naitwa Zawadi, nipo kidato cha 4. Ukiangalia katika mkoa wetu nyanda za kati ni mkoa wa Dodoma, na Dodoma kuna historical sites ambao kuna paintings of ambazo zilifanyika na evolution of man kwenye Homo erectus au Homo sapiens, ambao kuna Kondoa Irangi, that's the main purpose ambao watalii wengi wanatoka nchi za nje wanaenda pale Dodoma. Alafu ukiangalia tena Dodoma, it is a capital city of Tanzania. It is a place where government institutions are done there in Dodoma.
Nataka turudi katika mkoa wa Arusha, si ndivyo? Umeonekana kuwa ni moja kati ya mkoa ambao unapendwa sana na watalii kutoka mataifa tofauti tofauti. Pale Arusha pale, Nini kinapelekea Arusha watu kuipenda sana, watalii wanakuwa wengi pale Arusha? Twende kwako hapo.
Kwa majina naitwa Diana Omari. Sababu yangu mimi kwa ongezeko la watalii kwenye mkoa wetu wa Arusha ni kivutio cha Mount Kilimanjaro pamoja na mbuga mbalimbali ziko pale. Mfano labda watu labda kutoka Marekani, Australia na sehemu tofauti tofauti za dunia wanakuja kuona mlima mrefu zaidi wa Afrika na East Africa ambapo ni Mount Kilimanjaro. Pale anapata experience tofauti, waona kivutio pia wanaona wanashawishika kusema Tanzania kumbe kuna Mount Kilimanjaro, labda kuna vivutio vingine zaidi ambavyo tutaweza kuviona. Nahisi ndio ongezeko kubwa la watalii kwenda Arusha.
Amani. Na pia kuna additional points. Mkoa wa Arusha ni mkoa ambao ni kuna tunasema kuna uhusiano pale Namanga ambao ni kama boundary between nali Arusha and Kenya, ambao pale tunaweza kufanya nali trade activities. Na pia amesahau Arusha kuna mlima unaoitwa Mount Meru ambao it is located on the northward when you are going in Arusha. Huo ni mlima pia ambao watalii wengi wanaenda kutembelea pale, maana kuna ukienda nali Mount ukiwa unaenda Mount Meru kuna sehemu tofauti tofauti kama waterfalls unaweza kukutana nazo nini, different lakes kama different lakes or rivers ambazo zinapatikana huko. Na pia mkoa wa Arusha ni mkoa ambao Arusha Declaration it was declared in 1967.
Pia Arusha kuna mbuga ya wanyama inaitwa Ngorongoro, ambapo hapo pia kuna simba ambao ni sehemu yote hapa, hamna sehemu yote kama hiyo Ngorongoro, kwa sababu pale kuna simba ambao wanakaa juu ya mti. Na pia bado kuna ile Ngorongoro Crater ambayo na yenyewe imekuwa kivutio kwa watu wengi hapa duniani.
Ya, naamini utakuwa wewe ambao unatazama kutokea nyumbani, kama ni mwalimu ama ni mzazi una mwanafunzi wako ama mtoto wako anayemaliza darasa la saba, na uelewa tu wa watoto hapo utagundua kwamba yes, wanajua nini ambacho wanakizungumza. Mimi nataka nizungumze na wewe. Wewe unadhani kwa nini watu wanaenda sana Zanzibar? Yaani kwa nini watu wanapenda kwenda sana Zanzibar?
Kwa jina naitwa Angel Priscus, na watu wanapenda sana kwenda kutembelea sehemu kama Zanzibar ni kwa sababu ya Zanzibar kabla Tanzania haijapata uhuru, kabla Tanzania haijaanza kutawaliwa, Zanzibar ilikuwa soko kuu la watumwa. Na kuna historia kubwa sana imejengwa pale kwamba Tanzania imejenga historia kubwa kwamba Watanzania babu zetu waliteseka kwa biashara ya utumwa, kwamba walikuwa wanachukuliwa kutoka sehemu za ndani za Tanzania na kupelekwa Zanzibar kupimwa kama wana uwezo wa kufika sehemu za utumwani ambapo ni nje ya Afrika. Na kwa Zanzibar ilikuwa ni kama soko kuu kwa watumwa, na ndio maana Tanzania imekuwa kama sehemu ya kuweka historia kubwa sana wa Tanzania tulipotokea na wa Afrika kwa ujumla.
Kisiwa cha Zanzibar ni kisiwa ambacho kinaonekana kina kobe wenye rika la kuishi kwa umri mrefu sana, kadri takriban miaka 194, 195, sehemu kama hizo.
Bana, mimi nilikuwa nafahamu kwamba kobe uwezo wake wa kuishi ni miaka 100, lakini kumbe Zanzibar kuna kobe ambao wana uwezo wa kuishi miaka mpaka 194. Na mimi nilikuwa sijui, na maelezo tumeyapata kutoka wanafunzi wa shule ya wasichana St. Anne. Una mawazo yoyote? Namba yetu ni 0784284068. Moja kati ya mkoa ambao sisi wa Tanzania hatuwezi kuacha kuutamka ni Mara, ambapo Mara ni mkoa wenye historia, si ndivyo? Na watalii wanapenda sana kwenda pia Mara. Kwa nini? Tumsaidie yule ambaye yuko nyumbani. Kwa nini watu wanapenda kwenda Butiama Mara?
Kwa majina naitwa Catherine Lituli. Mkoa wa Mara ni mkoa ambao unasifika kwa Wakurya wengi. Mkoa wa Mara unavutia watu wengi kwa sababu kuna traditional mbalimbali ambazo zinafanyika pale. Mkoa wa Mara Butiama pia tunaona kuna National Park ambapo kuna wanyama mbalimbali ambao wanapatikana pale.
Bana, unaona namna ambavyo kila mtu anatoa mkono anataka kuelezea, yani utagundua kwamba watoto wameshiba, hawa wanafunzi wana kitu cha ziada. Wanataka kuongezea kuhusu mkoa wa Mara eh? Bwana, kuna kitu mimi sijakisikia hapa kwenye mkoa wa Mara, unaweza ukanisaidia?
Na katika mkoa wa Mara kuna ni kwamba Mwasisi wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alizaliwa pale na alivyofariki mwaka 1999 alizikwa pale. Kwa ni sehemu ya makumbusho na inaweka historia kubwa sana katika nchi yetu ya Tanzania kwa sababu rais wetu au aliyeleta uhuru ndio alipozaliwa na amezikwa pale. Kwa hivyo
Tuuguse mkoa wa mwisho ambao umekuwa ni mkoa ambao sasa hivi pia watalii wanapenda kwenda, Katavi. Ambapo tunajua aliyewahi kuwa waziri mkuu wa Tanzania, Mheshimiwa Mizengo Peter Pinda aliwahi kuwa ni mtokeaji wa Katavi, si ndivyo? Kwa nini labda watu wanapenda kwenda Katavi? Why?
Ninachojua kuhusu kivutio cha utalii kinachofanya watalii wengi waende Katavi ni kuna nyani wa kipekee. Na mkoani Katavi kuna nyani ambao wana mikia mekundu, nyani, na kuna mbega ambao ni jamii ambayo inakaribiana na nyani lakini wana utofauti wa kipekee. Kwa hali hiyo inafanya watalii wengi waende sehemu kama Katavi kwa sababu ya vitu ambavyo unique ambavyo Katavi ina vya kipekee inavyo Katavi.
Yaani kwanza tumpigie makofi. Katika maelezo yote umenipa kitu ambacho sikutegemea kama ungekitaja, kujua mbega. Tuko na wanafunzi wa St. Anne, shule ya wasichana, na mwishoni kabisa tunamaliza hapa. Tunaomba ni mpe mmoja azungumze na rais, lakini pia azungumze na waziri wa maliasili na utalii. Neno moja ambalo anaweza akamueleza ili kumaintain idadi ya watalii kuendelea kuongezeka zaidi Tanzania. Vitu gani tuvizingatie? Neno moja, nani ambaye yuko comfortable kuzungumza?
Kwa mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kwamba azidi kuongeza au azidi kuadvertise Tanzania kwa mataifa mengine. Kwa mfano, muda sio mrefu alizindua filamu ya wanyama Tanzania Royal Tour ambayo imefanya vizuri sana kimataifa, ndio maana tumepata ongezeko la watalii. Kwa ninavyomshauri mama azidi kutangaza, tuna Tanzanite, tuna vivutio vingi sana Tanzania tunavyo. Kwa hiyo azidi kutangaza, hata akienda kwenye ziara karibishe nchi tofauti, na pia hata kwa waziri wa utalii namuomba azidi kutuhamasisha sisi wa Tanzania kutembelea mbuga zetu. Kuna Watanzania wengine wanategemea watalii kutoka nchi za nje kuja kuangalia vitu tulivyonavyo hapa, kati sisi wenyewe ni tosha kufanya hivyo vitu. Tuna kacha tofauti, tuna tamaduni, tuna vitu vya kuongeza hata zaidi watalii tunaonao. Tuna uwezo Tanzania ya kufikisha watalii hata milioni 1 kwa mwaka tunao. Ndio ninavyoshauri hivyo, yani utalii uzidi kupandishwa, tutangaze hata sisi wenyewe pia wanafunzi tunaweza, au si wanafunzi tunaweza. Asante.
Bana, nilitamani sana kuendeleza hili benchi la ufundi lakini muda ndo unanitupa mkono, na mimi sina budi kusema asante sana kwa ambao umetutazama kutokea hapa St. Anne Girls Secondary School, Mbezi Louis Makabe. Mimi naitwa Dafoka, awarded as the second runner up under Youth Champion in Tourism category of Tanzania Emerging Youth Award TEA 2022. Kama mzazi utakuwa umejifunza na umeona ni kwa namna gani wanafunzi kutokea shule ya wasichana ya St. Anne uelewa wao ni mkubwa sana. Idadi ama vile ambavyo vinapelekea ongezeko la idadi ya watalii Tanzania vimetajwa ama vimeainishwa na wanafunzi kutokea hapa. Chukua hiyo kama point, itakusaidia katika maisha yako na katika mtihani, na kama ni mzazi pia itakupa point ya kusema lazima nimpeleke mwanangu St. Anne.
Iwe giza baridi na upepo, iwe kuna mawingu na minyesho, your body baby joto joto, unafanya nijihisi special, unanipa sababu ya uwepo kando yako we mtoto, my desire.
Problem in all the finish. We could try to enjoy. Wahala in all the finish. Oh, we could try to enjoy. Say kata kata wuru wuru no the finish. Eh, we could try to enjoy. Problem in all the finish. Eh, so we could try to enjoy. Make we dance like Luala, yeah, Luala.
Can't seem to take my eyes off of you, especially a python move. The way you roll that thing, me wanna roll that thing. Baby, let me take a look. Oh Lord, me want all the girls in the whole world. I know what I'm doing is so wrong, but since no man can focus, we definitely don't give a fuck.
You know me got a girlfriend, and so what? What if I? What if I? What if
Low key, all of them done they notice. I'm not joking, all my guys, them know me. Since 06, I've been writing this story. I know be OG, but if you ask them, them know me. I know they blow trees, only lonely me lonely. Music chose me, just know this and know peace. I dey low key, but I'm never lonely. Sexy lady.
Uko na tabia za kupendeza roho, tabasamu kupapasa macho, sauti yako nikisikia vile natulia, yanipunguzia hasira mawazo. Urembo wako ulininasa roho, siku ya kwanza kukuona kwa macho. Saa moyoni umekwamia, siwezi kutulia, njoo nipunguzie mawazo. And I feel you in my hair when I breathe. I see you in my dreams when I sleep. You're the one I've been waiting for all my life. And deep down in my heart I believe unanifeel na kufia ni real. You're the one I've been waiting for all my life. Uko sawa na wote malaika na mabawa yao, wote wanakuita wewe ndo mama yao. Wewe nachagua, sisemi, sisemi, oh baby uko sawa na.
I know who you like this. When she go all the way, you needed me to face it. Like me, I did. But I don't wanna ever reason. No, suddenly you're asking for it back. Could you tell me where you got the nerve? Yeah, you could say you miss all that we had, but I don't really care how bad it hurt when you broke me first. You broke me first. Oh, fucking Robitussin. I don't know how the shit got me lazy right now, yeah. You done a pepper said I'm Molly. I'm turning right and trying to leave it all here, right, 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 baby. Ooh, care, I know you care.
Twende, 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 hapo twende, twende. Ay, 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 ay. Twende, os, twende, os, twende, os, twende, os, twende, os.
Eh. Ay, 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 ay. Kisigino, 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 gusa kisigino. Twende shuka, shuka, shuka.
Kisigino, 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 gusa kisigino. Twende shuka, shuka, shuka. Bega, be, bega, be. Twende moja, mbili, tatu.
Be, bega, be, bega, be. Twende moja, mbili, tatu. Nimelewa, nimekunywa, nikitongoza demu wa mtu so mimi ni pombe.
Nimelewa, nimekunywa, nikivua nguo so mimi jamani ni pombe. Ningi ningi nia, ningi ningi nia, ningi ningi nia, kama ukidondoka misimo.
Ningi ningi nia, ningi ningi nia, ningi ningi nia, kama ukidondoka misimo. Mai, Michael, Mai, Michael, Mai, Michael, we.
Mai, Michael, Mai, Michael, Mai, Michael, we.
Baby, baby, mean I way in a thousand lifetimes. Baby, baby, mean I way in a hundred ways, yeah. Oh la la la, mwenzenu nakuwa chizi, mambo tunayopeana, Namwogesha, namlaza mapajani, nampepea vizuri, namrudisha utoto, namnyonyesha. Mkubwa ni kwenu nyinyi, kwangu hana kauli kwa mapenzi moto moto. Oh, when the fire.
Tẹsẹ̀ lébò. Tẹsẹ̀ lébò. Yahoo ni babaláwo. Yahoo ni babaláwo. Ó lè lẹ́ everybody. Ẹni lẹ mọ́ bá ṣáà ní bàrà o. Ó fẹ́ ṣe kà fún mi. Mi ò lógún, mo ní Kúránì. Mo lè ṣàdúrà mi. Bí ṣe ṣàdúrà mi, Allah ń gbàdúrà mi. Àti lọ àti dé. Ẹni orí yọ ó dilé. Ẹni bá lọ ló bá dé, ìgbà tí ń padà dé ṣe lọ́dé mi ládé. Kádé kó pẹ́ lórí. Kí bàtà kó pẹ́ lẹ́sẹ̀. Káwọn ọ̀tá mi kán lẹ́sẹ̀. Káwọn méjèèjì kó àìsàn tán lẹ́sẹ̀. Inside life. Inside. Ó ti rí five alive. Ó ti rí five alive. Inside life. Inside. Ó ti rí deeper life. Ó ti rí deeper life. Inside life, àwọn kan jẹ́ ìyà, àwọn kan chop life. Inside life. Inside life, àwọn kan ṣe gbé, àwọn kan jẹ́ wà. Josopi, sopi, kirikiri ń josopi, kirikiri ń josopi, josopi, sopi, Ìkòyí prison josopi, Ìkòyí prison josopi, josopi, nínú sẹ́ẹ̀lì EFCC wọ́n josopi, wọ́n josopi, josopi, tó bá níyàwó ńlẹ́ kó josopi, sopi, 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 bọ̀dá yìí ń josopi, bọ̀dá yìí ń josopi, sopi, sopi, abẹ́yìn náà sopi, abẹ́yìn náà sopi.
Alikuwepo jamaa moja bwana, aliamua kuingia kwenye mbio za farasi. Kwa hiyo alienda, alikuwa na pesa, akaenda kununua farasi wake mwenye afya, akamfungia kwenye banda, akawa anamlisha vizuri. Kwa hiyo alitaka kuingia kwenye mashindano ya farasi. Basi akamlisha vizuri farasi wake. Ilipofika siku ya mashindano, alafu hata kabla ya hapo, kabla ya mashindano akaandika kwamba huyu ni farasi anayeweza kukimbia kuliko farasi wote duniani. Alafu wakati wa mashindano umefika, yule farasi wake ndio alikuwa wa mwisho. Naomba niwaulize wanafunzi, wewe unafikiri yule bwana na farasi wake walikuwa wa mwisho kwa sababu gani? Kuna mmoja anaweza kujibu hapa? Wewe unafikiri yule farasi alikuwa na uwezo wa kukimbia sana, alikuwa na uwezo wa kufanya vizuri, hata kuwa wa kwanza kweli, lakini alikuwa wa mwisho. Unafikiri kwa sababu gani? Naomba mmoja ajibu hapa. Yupo akujibu? Nyosha mkono, usiongee. Kama akujibu nyosha mkono. Njoo basi hapa mbele. Kwa nini alishindwa wakati farasi alikuwa na uwezo? What was the mistake that the owner of the horse made?
Kwa ninavyodhani mimi, nahisi farasi alishindwa kwa sababu hakufanyiwa training za kutosha ili kumfanya yeye awe bora katika mbio za farasi. Ndio maana alishindwa farasi wengine.
Pigeni makofi. Wapo wanafunzi wenye uwezo mzuri, hawasomi, kutoka shule ya St. Anne, wanataka kupata division 1. Wanaweza kweli? Wanaweza kweli? Yule bwana alikuwa na farasi mwenye uwezo lakini akumpeleka training. Wote mmejibu vizuri, ingawa wengine hamjakuwa serious, lakini wote ni kwamba jibu ni kwamba they know he had never made any practice. Hakuwahi kufanya mazoezi. Ukitaka kwenda kukimbia mbio za kimataifa, mazoezi kwako lazima yawe ni jina lako. Kwa hiyo katika maisha, hata nyinyi mko hapa mnataka kufanikiwa kupata division 1, sio swala la kusema mimi nafanya vizuri, mimi nina uwezo, mimi nina kipaji. Jamaa mmoja anasema pale ambapo kipaji chako hakiwezi, fidia kwa bidii. Wanafunzi wazuri wa St. Anne, haupati marks nzuri kwa sababu unapendeza sana. Hapana, juhudi yako, dhamira yako. Ukisema I can, hakuna kitakachokuzuia. Fikeni mahali muone vipaumbele katika maisha yenu. Vitu vingine vinawachelewesha, vinawaharibia, vinawafanya msifanye vizuri. Kama mnalala mnafanya kama watu wengine, hamna hata kipaumbele, itakuwaje? Mtafeli, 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 mtafeli. Kwa hiyo alipomaliza pale Usagara alichaguliwa kwenda chuo kikuu kama alivyosema.
Alisema baba, nitaenda chuo, na nilikuwa serious. Kama angekuwa afanye vizuri ningepeleka pembeni dogo. Mimi ni darasa la form 4 nilifaulu bwana, la 7 nilifaulu bwana. Wewe nikulipia ya nini? Nyinyi mna bahati, mnalipiwa eh? Mnalipiwa. Pelekeni zawadi kwa wazazi wenu. Zawadi ni ufaulu. Hawataki kuona mambo mengine. Wangekuwa wanayataka wangekupeleka huko. Wamekuleta hapa kwa sababu wanataka ufaulu. Uongo kweli? Yes, lazima mfaulu. Lazima mfaulu. Lakini hakuna chakula cha mchana cha bure. Swala sio kwamba baba anaweza kulipa, hapana. Anaweza kumlipia hata mvivu, anaweza kumlipia hata siye na uwezo wa kusoma. Kumbe ili ufanye vizuri lazima uwe na sifa ya kufanya vizuri, na kuwa na sifa ni kujitoa, kuwa na sifa ni kuwa na nidhamu, kuwa na sifa ni kuuliza maswali. Usiseme mimi nimeelewa wakati hujaelewa. Wewe hauna kabisa akili wewe. Hapo umekuja kujifunza, utasemaje nimeelewa wakati hujaelewa? Utasemaje umeelewa wakati hujaelewa? Haiwezekani. Umekuja hapa kusoma, soma. Kama uelewi, mgande mwalimu, mwalimu mimi siendi kula, sijaelewa. Mwambie mwalimu mimi siendi kula, sijaelewa. Mwalimu anasema hapa pana wanafunzi hapa. Acha kulala.
Kwa jina naitwa Nelia Runyoro, ninasoma kidato cha 4 katika shule ya wasichana ya St. Anne's Secondary School. Kituo kinachofuata nikimaliza form 4 ningependa kuwa daktari.
Kwa majina naitwa Emiliza Venance Majogo, nipo kidato cha pili katika shule ya St. Anne's Girls Secondary School. Kituo kinachofuata ni nataka kuwa gynecologist ambaye ni dokta wa mama.
Kwa majina naitwa Modesta Peter Tupa, shule ya St. Anne's Secondary School, kidato cha tatu. Kituo kinachofuata nataka kutengeneza kampuni yangu ya kutengeneza nguo, kudesign nguo, pochi na vitu kama hivyo.
Kwa majina naitwa Mwajuma Ali, nasoma katika shule ya Mtakatifu Ana iliyoko Mbezi Louis Makabe. Nipo kidato cha 4A. Kituo kinachofuata ningependa kuwa daktari baada ya kumaliza form 4.
Kwa majina naitwa Maureen Didas Shangoma, shule ya Mtakatifu Ana, kidato cha 4. Kituo kinachofuata ni Controller Auditor General baada ya masomo yangu.
Kwa majina naitwa Crescencia Filipo Msembele kutoka katika shule ya Mtakatifu Ana, kidato cha tatu. Kituo kinachofuata nikimaliza masomo yangu ningependa kuwa pilot.
Kwa jina naitwa Lisa Emmanuel Shau, nasoma kidato cha pili shule ya St. Anne's Girls Secondary School. Kituo kinachofuata napenda kuwa genetical engineering.
Thank you so much kwa kuitazama Tumaini TV. Ilikuwa poa sana na tulianza safari saa 10 kamili za jioni na sasa hivi zikiwa zimesalia dakika chache tu kukamilika saa 11 kamili za jioni, mimi kusema bye bye. Asante kama wanaitazama kutokea Dodoma, Arusha, Babati, Manyara, Singida, Mtwara, Dar es Salaam, Mwanza, Geita, Katoro, Sui Lindi, Mtwara, wote tunatazamana vizuri zaidi kupitia kisimbuzi cha Azam. Channel ni 470. Ni Jumamosi ndio hii hapa. Mimi naitwa Dafoka. Shout out kwa timu yangu yote nzima, Joseph Peter Binamungu, Sylvester Ndomba, shout out mwanangu kutokea parokia ya Buza ambaye tumekuja nayo leo. And big shout out kwa mwanangu pia kutokea ofisini. Wakasema let's go together kwa kuangalia kile ambacho kinaenda kutokea. Big big thanks kwa mzee wangu Patrick Sikayinda. Shout out kwa mkurugenzi wangu wa vipindi pia Sister Lenela, imekuwa poa sana. Sisi ni Tumaini, tuna redio yetu pia nimekutambulisha hivyo. Kiendelea kuitazama, uenjoy. Ni Jumamosi saa 10 mpaka saa 11. Mimi naitwa Dafoka, awarded as a second runner up under Youth Champion in Tourism category of Tanzania Emerging Youth Award 2022. Let's hope for the next year 2023. Hii hapa ni St. Anne Girls Secondary School, Mbezi Louis Makabe. In case you didn't know, let me let you know, wako on fire. In case hauamini, Mr. DJ, can you press play the track? And let me show you how watu ni noma on the stage. 1, 2, 3.
Oje dance kana jilegez, jilegez. Fanya na dance kana jilegez, jilegez. Asa dance kana jilegez, jilegez. Fanya na dance kana jilegez, jilegez.
Oya lagaligila ifungwe kaunta ifungwe ba
Post that TikTok shit. That's my last year drip. My new drip too late. Drip, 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 drip. Post that TikTok shit. That's my last year drip. My new